Kilimo cha papai. Kilimo cha papai ni kilimo ambacho kina ubora na kinawanufaisha sana wakulima wa papai. Leo tunakwenda kuangalia jinsi gani kilimo cha papai kilivyo na faida. Kwa kuanza na kuangalia shamba hili. Hili ni shamba ambalo limepandwa mipapai ya kienyeji. Mipapai ya kienyeji ambayo kwa kawaida mipapai ya kienyeji ni mipapai ambayo ina uwezo wa kuvumilia magonjwa, ni mipapai ambayo ina uwezo wa kuvumilia hali ya ukame, lakini pia ni mipapai ambayo ina uwezo wa kuzaa matunda kwa kipindi kirefu kwa maana ya kwamba mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu hadi mwaka wa nne una uwezo wa kuendelea kuvuna mapapai ikiwa umepanda mbegu za kienyeji. Lakini jambo la pili, faida ya kilimo cha mapapai, mti mmoja wa papai una uwezo wa kuweka matunda yasiyopungua 50. Matunda yasiyopungua 50 ndani ya mti mmoja una uwezo wa kupata mapapai 50 ndani ya msimu mmoja katika mti mmoja. Lakini pia sambamba na hilo, bei ya papai kwa bei ya sokoni, papai moja lina uwezo wa kufikia bei ya shilingi 1500, 2000, 2500 mpaka 3000. Itategemea na eneo au na soko mahali lilipo. Sasa basi, ukipigia mahesabu kwa bei ya chini, badala ya shilingi 1500, pigia mahesabu ya bei ya shilingi 1000 moja, kwa maana ya kwamba mti mmoja wenye matunda 50 utakutengenezea kiasi cha shilingi 50,000 kwa mti mmoja, na pesa hiyo ni kwa kipindi cha msimu mmoja. Kulia mfano, msimu mmoja ni kwa kipindi cha miezi mitatu, miezi mitatu mpaka minne. Haya, kwa hiyo ndani ya miezi minne mti mmoja unakuzalia shilingi 50,000 kwa bei ya kawaida kabisa. Lakini pamoja na hayo, assume kwamba, chukulia mfano umepanda ekari moja ya mipapai. Ekari moja ya mipapai ina uwezo wa kupandwa mipapai isiyopungua 1000. Hivyo basi, kwa kupanda mipapai 1000 ndani ya ekari moja, unakuwa unajiweka kwenye nafasi nzuri kabisa ya kupata kiasi cha shilingi milioni 50, milioni 50, kwa maana ya kwamba 50,000 mti mmoja umekuzalishia kiasi cha shilingi 50,000, lakini mipapai 1000 inakuwa imekutengenezea kiasi cha fedha cha shilingi milioni 50. Ukipiga mahesabu vizuri pale, milioni 50 haijachenga, kwa sababu 50,000 mara 1000 ni milioni 50. Aise. Kwa kumbe utajiri, kupata utajiri ni kupitia mafanikio ambayo Mungu anakuwa amekuwekea mbele yako, lakini inategemea na jinsi gani umetumia mlango upi, wa kuyaingia hayo mafanikio. Kwa hiyo kumbe pesa zipo, pesa zipo na inawezekana. Lakini pia hemu angalia mkulima huyu amelima kiasi kidogo cha eneo cha ekari, nusu ekari, ameweza kupanda miti 500 na miti 500 amejitahidi katunza vizuri, na matazamio ya miti hii ya matunda Kuanzia mwezi wa sita ataanza kuvuna matunda. Kwa hiyo inamuimarisha kiuchumi, inamuimarisha kiuchumi. Chukulia mathalan matunda 50 ni mengi sana kulingana na bei tuliyoiweka. Chukulia mfano matunda 20 kwa kila mti, matunda 20 kwa kila mti, na kila mti ukakutengenezea shilingi 20,000, kwa maana ya kwamba mti mmoja matunda 20, kila tunda shilingi 1,000, 20 mara 1,000 ni shilingi 20,000. Haya, shamba hili lina miti 500. 20,000 mara 500 ni shilingi 20,000 mara 500 ni shilingi milioni 10. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja milioni 10 unakuwa umejipatia. Nashukuru sana, usisahau kusubscribe.